Mtazamaji wa Global TV Online, hapa tuko na mwandishi wa habari Khamis Tembo. Ni mwandishi, naweza kusema ni mwandamizi kwa sababu amefanya kwa muda mrefu sana katika tasnia hii ya habari katika vyombo mbalimbali, na yeye ni miongoni mwa watu ambao wamefika hapa. Bila shaka naye atakuwa ni mtu wa karibu sana. Kuna kitu ambacho anataka kushare na sisi kuhusiana na ndugu yetu Mahad Nur. Khamis, habari wakati huu?
Safi, mambo vipi?
Safi, poleni kwa msiba.
Bwana, tumepoa na sisi hatuna budi kusema hakika sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Yaani taka tusitake tutarejea tu kwake. Naam.
Mahad Nur, ulimfahamu vipi?
Brother Mahad Nur, kwamba kwanza namuomba Mwenyezi Mungu ampokee. Mahad Nur nilimfahamu tokea mwaka 2011. Wakati huo 2011 mimi nikiwa chuoni nasoma, nachukua diploma ya masuala yetu haya ya TV production in general katika chuo cha IAMCO. Ilikuja taarifa kwamba kuna taarifa za uhitajio wa chakula katika nchi ya Somalia. Kwa hiyo pia ilikuwa inahitajika waandishi kwa ajili ya kwenda kukava ile story, yani taarifa hizo ambazo za crew ambayo ilikuwa iliondoka mwaka 2012, yani mwaka uliofuata. Kwa hiyo waandishi wengi walifuatwa kwa ajili ya kuweza kusafiri na crew hii. Kama unakumbuka kipindi kile waziri mkuu alikuwa Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, na yeye ndo aliidhinisha kwamba crew hiyo iondoke ya Watanzania 11. Kwa hiyo miongoni mwa Watanzania hao 11 na mimi nikawepo. Wito ulitolewa na Brother Mahad Nur kupitia kwenye taasisi ambayo kipindi hiko nilikuwa nikifanya nayo kazi ambayo ni The Islamic Foundation chini ya Radio Iman na TV Iman kwa sasa. Kwa hiyo mimi nikapewa ruksa baada ya kuulizwa kama naweza kuambatana na crew, basi ikawa ndio mwanzo wangu wa kumfahamu Brother Mahad Nur kwa ajili ya kuanza sasa kunituma na kuweza kupanga mikakati mbalimbali ni namna gani ile kazi nitakavyokuwa ninaifanya kwa ajili ya kukava kuanzia hapa tunavyoondoka, maana tuliondokea Mlimani City mpaka kufika Dadaab kipindi kile tulikuwa tumeanzia huko. Kwa hiyo mwanzo wa kumfahamu Mahadi ulikuwa ni hapo. Naam.
Ukafanikiwa katika kuelekea huko Dadaab.
Ndio. Yeah.
Nini ambacho kilikuwa kule?
Vizuri, tulifanikiwa kufika Dadaab. Unajua Dadaab ni mpakani baina ya Kenya na Somalia. Kwa hiyo sisi tulifanikiwa kufika Dadaab, lakini tulifika Dadaab, Mahad Nur pamoja na ile crew nzima ya kipindi kile, nakumbuka Islamic Help wakasema, je, hatuwezi kuvuka zaidi ya mpaka ule? Lakini tulijaliwa kuvuka, tukaenda kama kilomita 20 ndani ya Somalia kutoka pale Dadaab. Ushafahamu eh? Tukaacha chakula pale takriban tani nyingi tu. Tuliondoka pale na Scania kama 4 hivi, na moja kati ya kampuni ambayo ilikuwa imewezesha pia upatikanaji wa magari hayo ni Usangu Logistics, chini ya mkurugenzi wake mkuu Brother Ibrahim, au wenyewe wana kuna jina lake maarufu, lakini Ibrahim wa Usangu Logistics pamoja na Brother Taji Muhammad Abbas waliwezesha ili jambo kufanikiwa kufika Somalia pamoja na Brother Mahad Nur. Naam.
Kwa hiyo mkafika kilomita 20 mkaenda mbele. Hapo katikati nini ambacho mlikutana nacho kule Somalia?
Kwa hakika safari haikuwa nyepesi kwa sababu kwanza tuliwahi kukwama pale Namanga. Watu walikuwa hawaamini kama ni kweli wa Tanzania tunaweza tukavuka kwenda Somalia kwa ajili ya kupeleka msaada wa chakula, japo logistics zote za kiserikali zilifanyika kwa maana ya mawasiliano baina ya balozi zote mbili, kwa maana ya serikali kwa ujumla ya Tanzania na Kenya. Lakini baadaye baada ya wiki moja kukwama pale Namanga tukafanikiwa kuvuka baada ya vikwazo vyote kuondoka, tukafika na tukarudi salama hapa Tanzania. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2012. Lakini sitoacha kumsahau Brother Mahad baada ya kuifanya kazi ile vizuri kabisa, na niliandaa makala nzuri kabisa juu ya ripoti ile tokea nilivyokuwa nimeanza safari mpaka kufika na kuweza kuacha vile vyakula, sawa. Kwa hiyo kazi yangu aliipenda sana. Baada ya kurudi sasa akaniambia, Tembo, inshallah sasa kuanzia sasa tuwe pamoja. Kwenye harakati zake nyingi sana alikuwa akinihitaji. Nakwenda namfanyia kazi zake, naenda namfanyia kazi zake. Sasa ilivyokuja mwaka 2017, safari kama hii walikuja ndugu zetu kutoka Pakistani, yani ndugu tu ambao walikuja kutembea hapa Tanzania. Walivyofika hapa wakasikia bwana wenzetu Somalia hapa wana shida ya chakula na nini. Kwa hiyo wale ndugu zetu wakawa wana hamu ya kufika Somalia.
Atafikaje? Akaelekezwa kufika kwa Mahad Nur. Alipofika kwa Mahad, basi Mahad akasema inawezekana kwenda Somalia, wala hakuna tatizo, na vile vile tuna kijana wetu Khamis Tembo, wala hana tabu, tunaweza tukaambatana naye kwa ajili ya kuweza kufanya coverage. Kwa hiyo mwaka 2017 ikawa ni mwaka mwingine ambao nimeambatana mimi na brother Mahad Nur pamoja na brother Muhammad wa Al-Bushra, taasisi moja inaitwa Al-Bushra, lakini nikisafiri chini ya Somali Association of Tanzania, yani jumuiya ya Kisomali ya hapa wanaoishi hapa Tanzania. Kwa hiyo na mimi nikawa ni miongoni mwa crew niliosafiri mwaka 2017 kuambatana na brother Mahad kwenda Somalia. Na ndio mara yangu ya kwanza kufika Mogadishu, kufika Kismayu, kufika Baidoa, kufika Baidoa, kufika Badulwein, yani miji takribani 8 mpaka 7 ya Kisomali mimi nilifika. Lakini nilifikaje? Kwa kweli ni Mungu, kwa sababu tulifika kule tulipokelewa na magari yale ya kivita, maderaya yale ya kivita, na tulikuwa tunaingia na ile misafara kwa kulindwa, yani kama ni watu ambao hatutakiwi kupotea. Kwa hiyo kimsingi Brother Mahad nilimfahamu kwa namna hiyo, na hiyo mwaka 2017 pia ilikuwa ni kupeleka pia msaada wa vyakula kwa ndugu zetu ambao kama unavyofahamu Somalia takriban huu ni mwaka wa 23 sasa wapo kwenye madhila makubwa. Somalia haijatulia, kwa hiyo upatikanaji wa chakula, upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii ni ngumu kwao kwa kweli.
Baada ya Mahad Nur, Mwenyezi Mungu kumchukua, hatuko naye tena sasa hivi. Kitu ambacho amekuachia kwenye akili yako ama kwenye kumbukumbu zako ni kutenda kile ambacho alikuwa akifanya, kwa maana akichukua kupeleka Somalia. Yeye hayupo sasa hivi. Tutategemea Khamis Tembo kuendelea na kile ambacho alikuwa akikifanya Mahad Nur.
Kwa hakika hilo litegemewe sana, kwa sababu alichoniachia kwanza Mahad kwenye moyo wangu ni moyo wa utu. Yaani haijalishi wewe ni nani na una nini wakati gani. Sawa eh? Mahad Nuru wakati wote ulipokuwa ukimkimbilia, hata kama akikwambia hana kwa wakati ule, lakini alikuwa akitimiza baadaye. Tena anakukumbusha yeye mwenyewe, Tembo, hebu njoo, uliwahi kuniambia 1 2 3 4, umeshafanikisha? Kama nitakuwa nimefanikisha na mimi namwambia nimeshafanikisha. Kama bado namwambia bado, ananiambia basi njoo ofisini kamuone fulani. Basi kama ilikuwa labda ni sehemu ya kumwazima ama sehemu ya kukutekelezea jambo lako alikuwa akifanya. Lakini lingine ni ule moyo wa kuwa tayari wakati wote. Unajua Mahad alikuwa mfanyabiashara mashallah maarufu, lakini unaonaje mtu anaamua labda pengine tunachukua lugha ya kuriski maisha yake kwa eneo kama Somalia kwa linavyotajwa na milipuko kama hivyo, na ndilo jambo ambalo limekwenda kumtokea yeye, kujitoa, ana mali, lakini unaona alikuwa anatafuta nini? Anatafuta nini kwenda Somalia? Ni kwa sababu anaumia, au sio? Kwamba kuna watu kule wanahitaji maji, vyakula na kila hitajio la kibinadamu. Kwa hiyo wakati wote alikuwa anaona ni sawa kwenda, japo hii safari ya mwisho tunaambiwa kwamba yeye ni mfanyabiashara, na kwa kuwa kule pia ni maeneo ambayo aliwahi kuishi, alikuwa amekwenda kutafuta fursa za kibiashara, kwa sababu inaaminika pengine miaka hii ya hivi karibuni Somalia ilikuwa inakwenda kutulia, lakini nowadays tuna realize kwamba kumbe bado kwa hili tukio ambalo limemtokea ndugu yetu na Watanzania wenzetu ambao wamepoteza maisha kwenye milipuko hii.
Poleni sana Hamis.
Asante sana ndugu yangu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.